Kwa nini unaitwa The King from Masailand kwenye gospel?
Nimesimama kumtumikia Yesu, ameamua.
Kwako wewe unafanya nini kuhuisha huduma yako uendelee kusimama?
Kuisha ni maneno ni nini?
Kuhuisha, nikiwa namaanisha okay, sawa.
Maana Kiswahili mimi sio mzuri sana. Lala.
Nikiwa namaanisha kwamba kuifanya huduma yako iendelee kuwa bora muda wote, iendelee.
Yaani nini nifanye huduma iendelee?
Unafanya nini? Yaani unafanya nini ili kufanya huduma yako iendelee kuwa bora wakati wote kama mtumishi wa Mungu Rose Muhando?
Na nafanya jambo la kwanza ni kunyenyekea.
Okay.
Jambo la kwanza ni unyenyekevu. Lakini ni kuamini na kunyenyekea na kuamini kwamba Mungu anaweza. Inyeshe, isinyeshe, ng'ombe wakufe, wasikufe, Yesu ni Bwana.
Yeye ni Mungu. Amen.
Hivyo tu. Kufunga, kwanza mimi tabia ya kufunga iko namna hii, sinaga utaratibu. Yaani naweza hata nikawa nimealikwa kwenye kuimba nikasikia tu nimeambiwa nenda mlimani kaombe, nageuka.
Nenda kwa
Kwa hiyo napataga tu na mimi oda. Sasa oda inategemea na kuja muda gani hujui. Kwa hiyo Mungu hata akiniambia nikiwa nasafiri unaenda Dar es Salaam unatakiwa uende ukaombe, naenda. Kwa hiyo napokea tu hiyo oda ya kuomba, napanda naenda kuomba. Lakini namshukuru Mungu kwa nafasi au kwa kiwango fulani Mungu amenipa neema ya kupanda kuomba na kufunga.
Mara ya kwanza kabisa unagundua kipaji chako ilikuwaje?
Kala ni kipindi ilikuwa kitu inaitwa kantate.
Maana yake nini Kimasai? I mean kwa Kiswahili sasa.
Si ndio hiyo maneno inaitwa hivyo.
Kwa Kiswahili.
Kantate.
Yaani mkusanyiko wa
Hiyo ni what?
waimbaji wa makwaya. Makwaya sasa tunakuwaga leo nakusanya na makwaya kama mashindano.
Okay.
Mashindano ya nyimbo.
Unashindania kikombe.
Ndio inaitwa kantata.
Hiyo.
Okay.
Yaani ukisema hiyo mambo, mi sijasoma, sina kitu yoyote, lakini nimeshikana na marais mikono hivi.
Kwa hiyo Mungu tu anakutumia. Ni neema ya Mungu.
Neema ya Mungu, Magufuli nimekaa naye, hayati Magufuli. Mama Samia amenipatia hela mwezi uliopita. Yaani lakini sijitambui ni nini. Kwa hiyo ukiniuliza Mungu amekufanyia mambo gani? Acha tu bro. Acha Mungu aitwe Mungu. Nimeenda Ulaya na sijui hata Kirengesa. Lakini nimeenda. Kwa hiyo ukimwamini Mungu ni by force, ana kila kitu inakuwa. Kwa hiyo nimefanikiwa mwilini na rohoni pia.
Wow, ambacho Mungu amekupa mpaka sasa.
Kwanza ilikuwa sina hekima na ilikuwa sijitambui kwamba mimi ni nani. Lakini nilipoingia kwa Yesu akaniambia wewe ni mtumishi.
Amen.
Wewe unapaswa kuimba na watu waokoke. Wewe unatakiwa ukifika mahali washurutishe watu wapige magoti. Na nashurutisha watu wanapiga, wananyorosha mikono. Nachoma maugoro, mairisi. Halafu nikamwambia nendeni kwenu sasa. Nilipigwa vita kidogo, nilifungiwa mti, nikatandikwa kipindi naokoka. Lakini nilipigwa tu miezi miwili. Basi nilipigwa mara mbili. Unajua kitu inaitwa 70?
70.
Ile unateremshwa inaitwa harata. Nilikuwa nateremshwa hapo, lakini ni kwa sababu nilikataa kilichokufa, nikakataa kunywa damu. Nikawa naenda asubuhi saa 11 maombi, ndio nikaanza kusemekana sasa hivi anapiga kelele, tumtandike. Nikatandikwa, lakini sikurudi nyuma.
Ukurudi nyuma.
Hapana, nilisema ni mbele tu kwa sababu nimeamua. Basi baada ya muda Yesu akaleta sponsor. Ushao Yesu akikuletea sponsor unajua ni nzuri. Kwa hiyo Mungu akaleta nguvu zake, kaniongezea marafiki wazuri, basi kipaji changu kikaendelea sasa. Mimi sasa hivi ndio mwenyekiti wa boma.
Kwa sababu ya vita yangu na shetani nimepoteza vitu vingi tu. Lakini sikujali sana kwa sababu si Yesu ndo alinipa. Mimi nilipata kila kitu kwenye huduma. Mimi nimezaliwa familia maskini tu kabisa, sikuwa na thamani yoyote. Lakini kwenye huduma ndio Yesu alinipa. Lakini baadaye vikachukuliwa vyote.
Okay.
Lakini wakati vimechukuliwa vyote, Ayubu mke wake alimwambia mkufuru Mungu kafe. Aliona ndo suluhu kwamba angekufa sio ndo vingerudi. Lakini mimi vilipokuwa vimeenda vyote nilisema si Mungu vilitoka kwako. It's okay. Utanipa. Mimi sijawahi kupewa kitu na babangu mzazi. Vyote, kila kitu, hata iwe kijiko Yesu ndio umenipa.
Okay.
Kwa hiyo nikatulia kwenye miguu ya Yesu, nikamwambia Yesu, wewe mwenyewe unaona, naomba sasa naanza moja na wewe.
Sitaki pembeni ati kuna mtu aje aseme bila mimi. Ndio nilimwambia hayo maombi Mungu. Lakini Mungu alinirudishia mara 100 vile nilivyopoteza. Hivi ninavyokuambia. Kanirudishia mara 100 na zaidi ya vile ambavyo nimepoteza, tena vizuri kuliko ambavyo hata nilivyopotea mwanzo. Nataka niwajuze hivi. Kuna matumaini mti uliokatwa ukachipuka tena.
Amen.
Na mti ukichipuka huwa unazaa matunda mazuri kuliko yale ya mwanzo. Kwa hiyo kitu ninachotaka kuambia, 2025 nimejipanga vizuri sana kuhakikisha baba yangu namletea chakula kizuri, ale akanibariki. Yaani Bwana Yesu kumfanyia mambo yale makubwa mazuri ili moyo wa Mungu furahi. Yaani hicho ndo watu wakijui. Huwa natamani niguse moyo, yani sio kugusa tu moyo wa Mungu, mpaka niguse na kile kiti cha enzi hivi nikiimba.
Huu mkutano ni mkutano ambao Mungu ameuandaa, na nafikiri kuna mtu Mungu anamtafuta. Tunaweza tukasikiliza hivi, watu wengi wanapenda kufurahi na kufanya kama kuburudika, lakini niliwaambia watu hata nyimbo za watumishi wa Mungu usizichukulie kama kitu kitakachokuburudisha, lakini chukulia kama neno la uponyaji litakalokubadilisha. Unaweza ukaburudika na usibadilike, lakini unaweza ukapokea ujumbe na huo ujumbe ukakubadilisha. Sasa mkutano huu ambao tunaofanya Januari kwenye mlima wa maombi, si kwamba ni kitu cha bahati mbaya. Kuna viwanja vingi kama ulivyosema hapa Arusha. Na hivi viwanja vya hapa Arusha watu wangefika kwa urahisi zaidi. Lakini why iende mlimani kwenye maombi? Ina maana kuna mtu Mungu anamsemesha. Mungu anataka kina kingine na yeye. Mungu anataka kiwango kingine na yeye. Mungu anataka atembee katika umbali fulani na yeye. Mungu alimwambia Eliya, amka ule maji, chakula ilikuwepo hapa. Akala akalala. Akaamshwa tena na malaika, kula, kwa sababu safari ilikuwa ndefu na kiwango ya chakula aliyokula awali isingemtosha kusafiri siku 40 bila chakula. Kwa hiyo hichi kipindi tukiwa watu tunaomba, tunafunga na tuko kwenye mlima wa maombi kwa hizi siku 5 hizi, mtu azitoe kama dhabihu mbele za Mungu ya kupokea kitu ambacho kitampa msingi na nguvu ya huu mwaka kuwa wa maana kwake, ili asibaki akisindikiza miaka, lakini abaki na yeye akiwa ni mmoja wa watu wanaobadilika.